Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ndugu Waislam, tukiwa katika barnamij Ifahamu Dini Yako, na halka iliyopita tulizungumzia masala ya nyimbo ambayo ni nyimbo peke yake. Leo insha Allah tutazungumzia masala ya nyimbo ambazo kwamba ziko na muziki ndani yake, ambao ni maazif. Kama nilivyoeleza, maazif ni ala ambazo kwamba zinatumiwa katika nyimbo kama gita, saxophone, twari. Na pia masala nimekusanya pamoja masala ya mwimbaji, yani kazi ya kuimba. Haya ndio masala tutakayozungumzia insha Allah siku ya leo. Na kabla ya kuzungumzia, kuna jambo muhimu ndugu Waislamu takamulifahamu kwamba mwanachuoni yoyote ama shekhe yoyote anapotoa fatwa, anapotoa rai katika hukumu yoyote ya fiqhi, ni lazima amnasibishe mwenyewe. Mfano, ikiwa ni Abu Hanifa amesema masala fulani ni haramu, basi atangaze aseme kwamba Abu Hanifa ndo alosema ni haramu. Ikiwa ni Imamu Shafi amesema kitu fulani ni halali, ni amtaje Imamu Shafi amesema kitu fulani ni halali, lakini asiseme kwamba Uislamu ndo umeharamisha hicho kitu, ama Uislamu umehalalisha hichi kitu, ama Mtume Muhammad ama Mwenyezi Mungu ameharamisha hicho kitu, na ili hali ni masala ya fiqhi, hiyo ni makosa. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yatuma jeshi, alimwambia yule mkubwa katika lile jeshi, alimwambia wa idha hasarta ahla alhisni faaraduka an tanzilahum ala hukmi llah fala tanzilhum ala hukmi llah walakin anzilhum ala hukmika anta fa innaka la tadri atusibu hukmu llahi fihi am la. Hii hadithi ni wasia mkubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapatia mashekhe na anawapatia na wanavyoni, ambapo maana yake hapa tumepata faida, ama Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelimisha vitu viwili katika hii habari. Kitu cha kwanza, mwanachuoni yoyote ama shekhe yoyote anapotoa rai ama ijtihadi, ni asiseme kwamba rai hii ama ijtihadi kwamba Mwenyezi Mungu ndo alosema. Ikiwa jambo ni la haramu katika masala ya fiqhia, asiseme kwamba Mwenyezi Mungu ameharamisha hichi kitu, Uislamu umeharamisha hichi kitu. La, ni amnasibishe yule ambaye kwamba alokiharamisha kile kitu. Ikiwa ni Abu Hanifa, ikiwa ni Imam Malik, amnasibishe, amtaje aloharamisha hichi kitu ni mtu fulani. Hii ni faida ya kwanza twapata kwenye wasia huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kitu cha pili ni kwamba mwenye kuuliza anapomuuliza Sheikh kuhusu masala yoyote ya fiqhi, asimwambie kwamba nipe hukumu ya Mwenyezi Mungu. La, amwambie kwamba nipe ijtihadi za wanavyoni, niambie rai za wanavyoni kuhusu masala fulani. Na yule mwanachuoni naye asiseme kwamba hii ni hukumu ya Mwenyezi Mungu, hii ni hukumu ya dini, ni sheria ya dini. La, amtaje yule mwanachuoni aloharamisha lile jambo ama alilohalalisha lilo jambo. Kuna bwana mmoja mwanachuoni mkubwa, ni mwanachuoni wa sasa, yuaelezea kuhusu masala kama haya. Asema yuko yeye na rafiki yake wamesoma chuo kimoja, naye pia ni mwanachuoni. Akenda kwenye msikiti wake kumtembelea, akamkuta yatoa mawaidha. Katika mawaidha akawaambia Waislamu kwamba jambo fulani Uislamu limeharamisha, sheria ya Kiislamu imeharamisha jambo kama hilo, Mtume ameharamisha. Alipomaliza huyu bwana mwanachuoni akamfuata, ni marafiki wa juano, wamesoma pamoja, akamwambia vile vitu ulivyosema ama yale masala ulosema kwamba ni Mwenyezi Mungu ameharamisha na dini imesema ni haramu, ni dini ama ni Abu Hanifa alosema lile?
Yule bwana akamjibu akamwambia, ni kweli najua kama ni Abu Hanifa amesema vile, lakini hawa watu lau nitawaambia kwamba Abu Hanifa ndo amesema kitu kile ni haramu, hawataogopa. Lakini nikiwaambia ni dini, nikiwaambia ni Mwenyezi Mungu ameharamisha, basi wataingiwa na uoga. Hii ndio hali iliyo. Kwa hivyo tuingie katika masala yetu. Masala yetu ni rai mbili. Rai ya kwanza ni rai inayosema kwamba ni haram haram muziki, kusikiza nyimbo, kufanya kazi ya uimbaji ni haram, na rai yao lazima iheshimiwe. Na alosema hivi ni kama ukiangalia kwenye Majmu'ul Fatawa ya Ibn Taymiyyah, yeye asema kwamba wanavyuoni wanne wale wakubwa Hanafi, Malik, Shafi na Hanbal wamesema kwamba, lakini sio wote, wengi wao wamesema kwamba kutumia ala yoyote ambayo kwamba ni ya muziki, iwe ni gita, iwe ni saxophone, iwe kitu chochote ambacho kwamba ni cha muziki, cha nyimbo, ni haramu. Na dalili yao kabla ya hapo haram walosema hao takuwa ni jamhurul fuqaha, yani wengi katika wanavyoni wamesema ni haramu kutumia vitu hivyo na kufanya kazi ya uimbaji. Hao ni jamhurul fuqaha, na maana jamhurul fuqaha ni asilimia kubwa ya wanavyoni. Lakini ndugu Muislamu, unaposikia jamhurul fuqaha usiogope. Kwa nini? Kwa sababu jamhurul fuqaha tumewakhalifu katika mambo mengi, masala karibu 10 na zaidi. Nitatolea mfano. Angalia, jamhurul fuqaha watuambia huwezi kujitwahirisha isipokuwa mao mutlaq, yani maji ambayo kwamba ni maji hayajabadilika rangi, utamu wala harufu, hayo ndio maji waweza kujitwahirisha. Lakini angalia maji tunayotumia majumbani kwetu sote, maji ya mawasko, maji ya visima, yote tunayatia madawa, maklori na madawa tofauti tunayatia. Alosema kwamba waweza kutumia ni halali kutumia na ni sawa kutumia ni Abu Hanifa peke yake katika wanavyoni. Kwa hivyo sote tumewata jamhurul fuqaha, tumemfuata Abu Hanifa. Sababu Abu Hanifa asema lau kutaingia kitu chochote kubadilisha maji kilichotohara hakuna wasiwasi. Lakini jamhurul fuqaha wamesema kwamba ma'u mutlaq ndio maji ya kujitwahirisha, lakini sote tutatumia maji ambayo kwamba yalobadilishwa rangi, yalobadilishwa ikiwa ni harufu, ikiwa ni utamu, kwa kutiwa maklorin. Kwa hivyo tumewakhalifu jamhurul fuqaha tukamfuata Abu Hanifa. Kwa hivyo unaposikia jamhurul fuqaha usishtuke, bado ni rai ama ni ufahamu wa wanadamu pia. Kwa hivyo hawa jamhuru fuqaha wasema kwamba ni haramu, na dalili yao ni ipi? Dalili yao ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba inasema sayati ala ummati aqwam yastahilluna alhirra walharir walkhamr walmaazif. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kutakuja katika umati wangu watu wakihalalisha alhira. Alhira ni zina, yani wanawake ambao kwamba ni wazinifu wenye kuzini, walhariri na hariri, walkhamru na tembo, walmaazif na nyimbo. Hii ndio dalili yao. Na wanavyuoni wengine kama Ibn Qudama wa chuo cha Hanabila pia yeye amesema ni kufuru kabisa kufanya mambo ya nyimbo, kusikiza nyimbo aina yoyote na kufanya kazi ya nyimbo. Na kama mwanachuoni mwingine naye Al-Qadhi Al-Iyadhi ambaye wa chuo cha Malikia naye pia amesema kwamba haifai. Imamu Ahmad ametoa katika haya maazif, yeye amesema yani maazif ni zile ala ambazo kwamba zatumiwa kuimbia, yani kutoa sauti ya muziki. Imamu Ahmad yeye asema isipokuwa twari, dufu peke yake, hiyo ni halali dufu, kwa sababu ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema a'linu hadha nikah wadhribu alayhi bidufi, yani tangazeni ndoa na kisha mupige madufu ama matwari. Kwa hivyo hawa jamhurul fuqaha ambao wengi katika wanavyuoni wamesema kwamba ni haramu. Sasa twende kwenye rai ya pili. Rai ya pili wanaosema kwamba kuimba ni halali, kusikiza muziki wowote ni halali. Tuangalie Hawa ni kina nani? Walosema kwamba ni halal ni baadhi ya wanavyuoni wa Malikia. Baadhi ya wanavyuoni wa Malikia wamesema ni halali, na baadhi ya wanavyuoni wa Shafiia, yani wanaotoka kwenye chuo cha Imamu Shafii, mmojawapo ni Abu Hamid al-Ghazali aliyekufa mwaka 505, ambao ana kitabu chake kinachoitwa Ihya Ulumuddin, kitabu maarufu. Abu Hamid al-Ghazali asema yule ambaye kwamba anapinga muziki, muziki ni sauti ya inayotoka kwenye zile ala. Abu Hamid al-Ghazali asema yule mwenye kupinga muziki basi azuie mvumo wa upepo ama uvumo wa mti wa miti. Miti inapopepea huwa inatoa sauti ambayo ni sauti ya muziki. Ukienda kwenye jangwa utakuta jangwa kuna upepo ukija huwa kuna sauti ambayo sauti ile ni maazif, ni katika sauti za muziki. Maji yanayoteremka waterfall yale yana sauti ya muziki. Sasa asema vizueni basi hivyo, asema wazueni na ndege ama wanyama. Ndege utasikia kina kasuku na wale wengine wakitoa sauti za nyimbo ambao ni maazif. Wasema basi zuieni na hivyo. Huyu ni Abu Hamid al-Ghazali akielezea mambo kama hayo. Na wanavyuoni wengine ambao kwamba wasema kwamba ni halali ni baadhi ya wanavyuoni wakubwa ambao waliotoka katika chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal. Mmoja wao ni Abu Bakar al-Halal na wa pili ni Abu Bakar ibn Abdul Aziz. Hao ni wanavyuoni wakubwa wanaosema kwamba ni halali. Na wanavyuoni wote wa chuo cha Dhahiri wote wasema kwamba ni halali kusikiza muziki, kufanya kazi ya muziki, wote wasema kwamba ni halali. Na mwingine Ibn Tahir al-Qaisi aliokufa mwaka 480 Hijiria, naye asema ni halali. Na ukiangalia kwenye kitabu kinachoitwa Fiqh al-Ghinai wal Musiqa, utakuta wanavyuoni wengi walikuwa wana ala inayoitwa twambura. Twambura kwa lugha ya Kizungu ni gita. Ukisoma kwenye hicho kitabu utakuta wanavyuoni wengi walikuwa wana gita majumbani kwao wakitumia magita. Mmoja wao Imamu Auza'i alikuwa ana gita nyumbani kwake. Kwa hivyo hizi ni moja katika dalili ambazo kwamba walisema kwamba ni halal. Na katika maswahaba ambao kwamba walisema kwamba kusikiza muziki ni halali ama kufanya kazi ya muziki ni halali, sikiza katika maswahaba, mmoja wao ni Amr ibn al-As. Amr ibn al-As ni sahaba mkubwa huyu, na mwanawe Abdullah pia, na riwaya ya Muawiya ibn Abi Sufyan na Hassan ibn Thabit. Hawa ni maswahaba wakubwa. Sasa ikiwa kuna rai inayosema haramu na ikiwa kuna rai inayosema halali, wewe unapofuata halali umewakhalifu wale waliosema haramu, na ukifuata ile haramu umehalifu hawa waliosema halali. Hakuna shida yoyote. Kwa hivyo umewata baadhi ya wanavyuoni na ukafuata baadhi ya wanavyuoni, umewacha baadhi ya maswahaba na ukafuata baadhi ya maswahaba, na yule mwenzako pia ambaye kwamba asema kwamba ni haramu, na hivyo hivyo amewawacha wale waliosema halali. Kwa hivyo wote wako sawa hapo. Na wengine ambao kwamba waliosema ni halali ni Abul Hasan al-Khuzai at-Tilmisani. Huyu mwanachuoni kama huyu alikufa mwaka 789 Hijiria. Alitunga kitabu chake ambacho kwamba kinaitwa Takhriji Dilalati Sam'iyya ala ma kana fi ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min alhirafi wassanai'i walimalati shar'iyya. Hii ni jina la kitabu. Yule ambaye anataka angalie kwenye intaneti atakikuta kitabu kama hichi ambacho kilotolewa na Abul Hasani Al-Khuzai At-Tilmisani. Aeleza sababu ya kutunga hichi kitabu. Asema kwenye introduction, ukiangalia kitabu chake utakuta asema katika zama zake aliona Huyu alikufa mwaka 789 Hijiria. Sasa hii tuko mwaka 1441, yani imepita miaka 650 na kitu. Asema katika zama zake aliangalia katika ule mji wake akakuta kila mabarobaro wote wameshughulika na mambo ya dini, mwenye kusoma kuhifadhi Qurani, mwenye kwenda kusoma fiqhi, mwenye kusoma nini. Asema watu wote wameshughulika katika mambo hayo, mambo kazi, hawataki kufanya kazi, hawataki kufanya lolote, kila kitu wasema wao ni bid'a hiki, wameshikamana na dini tu wao. Akaangalia akaona mji utaendelea vipi ikiwa mambo ni haya? Sasa watu wote wawe mashekhe, kutaendelea vipi? Asema nikakaa nikaona mimi afadhali sasa nifanye bahthi, nifanye research kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitukue zile kazi ambazo kwamba zilokuwa zikifanywa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ahadi ya Mtume. Akatoa kazi na swanai ambazo kwamba zilikuwa zikifanywa na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam 156. Moja katika hiyo ni kazi ya uimbaji. Yani uimbaji wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni kama kazi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuimba. Kwa hivyo ndugu Waislamu, haya ndio masala niliyoyapanga ya leo. Kwa hivyo kuhusu kuimba, kusikiza muziki, zote hizo kuna rai inayosema ni haramu, yule atakayekufuata ni haramu afuate, na kuna rai inayosema ni halal, yule atakayetaka kufuata ni halali afuate, na zote hizo ni dalili. Na tukimalizia katika ile hadithi ambayo kwamba wale waliosema ni haramu wasema ni dalili yao, huku walosema ni halali wasema kwamba hadithi kama ile mwanzo ni dhaifu. Kisha baada ya kuwa ni dhaifu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, alipokusanya hivi vitu vinne, sayati ala ummati aqwamu yastahilluna alhirra walhariri walkhamru walmaazif, yani kutakuja watu baada yangu mimi wakihalalisha alhirra, yani zina, yani wanawake wale wenye kuzini, walhariri na hariri, walkhamru na tembo, walmaazif na nyimbo. Hawa wasema kwamba maana ya hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anamaanisha vitakapokusanyika hivi vitu vinne, yani vitu vinne vikusanyike pamoja, yani kuwe na wanawake ambao kwamba ni wanawake malaya, na kuwe na hariri, na kuwe na tembo hapo mahali, na kuwe na nyimbo. Yani hivyo vitatu vitu vinne vikusanyike mahali pamoja, lakini sio kwamba maazif, nyimbo ni haramu. Na haya ndio masala niliyopanga siku ya leo. Wa ila liqa'in akhar bimashiatillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.